Somo letu la leo linasema maombi, upendo pamoja na kujihusisha. Na somo letu la leo limejengwa katika kitabu cha Esta, na sana tutaongelea sana na tutajikumbusha katika kitabu cha Esta 4, lakini kwa uelewa wa pamoja tunaweza tukaanza tu kusoma katika kitabu cha Esta tangu mwanzo, Esta 1. Tutasema tu kwa kifupi, lakini sana tutajikita katika kitabu cha Esta, Esta 4. Tutakuwa na mafungu mengine kadha wa kadha ambayo tutaendelea kuyasoma kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya somo letu, lakini hasa hasa tutajikita katika kitabu cha Esta, Esta 4 kuanzia mstari ule wa 13 na kuendelea. Sote tunaposoma katika kitabu hiki cha Esta tunatambua ya kwamba Esta alikuwa ni nani, lakini kwa sababu tuko katika ibada ni vizuri pia tukakumbushana mambo machache ya kwamba Esta alikuwa ni malkia chini ya mfalme Ahasuero. Historia ya Esta kuwa malkia tunaijua ni baada ya mfalme kufanya yaliyo yake na kumfukuza malkia, na hatimaye ikulu ikabaki bila nani? Bila malkia. Ndipo alipopatikana Esta. Lakini changamoto inakuja baadaye, mara baada ya Esta kuwa katika nyumba ya mfalme au ikulu. Changamoto inatokea ya mtu mmoja anayeitwa Haman dhidi ya Wayahudi. Tunaposoma katika kitabu au katika kisa hiki cha Esta, tunajifunza mambo mengi, lakini tunapata tafakari kubwa sana katika maisha yetu ya Kikristo. Tunapata uzoefu wa tofauti katika maisha yetu ya Kikristo. Kama Wakristo, kwa hakika tunapaswa kutembea katika barabara, tunapaswa kutembea katika njia, tunapaswa kutembea katika mapito, tunapaswa kutembea katika tabia ya Yesu Kristo. Na somo letu la leo ambalo linasema maombi, upendo pamoja na kujihusisha, tutaona, tutajielekeza ni kwa namna vipi tunapokuwa Wakristo tunapaswa kuwa watu wenye upendo, lakini kama Wakristo ni kwa namna gani tunapaswa kujihusisha na tunajihusisha na nini, lakini kama Wakristo ni kwa namna gani pia tunapaswa kumuuliza Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya maombi. Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kisa cha Esta katika Biblia ni kisa kinachotupatia uzoefu wa tofauti sana katika maisha yetu ya Kikristo au maisha yetu ya Ukristo. Mara nyingi Wakristo tumeishi na tumefanya maisha yetu kuwa kama mazoea. Maisha yetu ya Kikristo tumeyafanya na tumeishi kama mazoea. Hatuna tofauti na maisha yetu ya Kikristo na maisha ambayo sio ya nini? Ya Kikristo. Wakati fulani mtu fulani alisema ukitaka kulitafuta kanisa utalikuta duniani na dunia utaikuta wapi? Kanisani. Maana yale ambayo tunayafanya kanisani utayakuta wapi? Duniani. Na yale yanayofanyika duniani utayakuta pia wapi? Kanisani. Kwa hivyo utaikuta dunia kanisani na kanisa pia utalikuta wapi? Duniani. Hatuna tofauti leo Wakristo wa Adventista wa Sabato na wengine ambao sio wa Adventista wa Sabato. Tujaribu kuangalia maisha yetu ya Kikristo leo, ubinafsi umetutawala. Wakati mwingi tunakuta tuna changamoto nyingi na tunashindwa kuzitekeleza kwa sababu ya ubinafsi. Leo hii tuko katika kanisa la Waadventista wa Sabato tunajiandaa kwa ajili ya makambi, sikukuu ya pekee yetu ya Waadventista wa Sabato ambayo hatuna sikukuu nyingine. Waadventista wa Sabato sisi tunasema hatuna Krismasi na hatuamini katika Krismasi, si ndio watu wa Mungu? Waadventista wa Sabato sisi tunasema hatuna ile Pasaka inayoshangiliwa na watu wengine na hatuamini katika ile Pasaka, si ndivyo watu wa Mungu? Na sikukuu nyingine, lakini ni sikukuu gani iliyobaki yetu kama Waadventista wa Sabato ambayo tunakusanyika wote kwa pamoja tukimshangilia na kumtukuza Mungu? Ni sikukuu ya makambi, sikukuu ya vibanda. Lakini kwa sababu ya ubinafsi tulio nao, kuandaa sikukuu yetu hii, kukutana pamoja na Yesu ni changamoto. Ni mpaka Elda Maiga asimame apige kelele sana Sabato kadhaa wa kadha, na tunaanza kujiandaa miezi kadhaa ili tuweze kupata shilingi milioni 20 na ngapi? 25. Ukweli ni kwamba tumekuwa wanyimifu. Lakini tumekuwa wanyimifu kwa sababu gani? Mioyo yetu haifahamu Mungu tunayemwabudu. Na kwa sababu mioyo yetu haimfahamu Mungu tunayemwabudu, hatuna upendo ndani yetu. Na kwa hivyo, kwa sababu hatuna upendo, hatuwezi kufanya yale ambayo tunapaswa kuyafanya mbele za Mungu. Sio tu kwa ajili ya makambi, lakini leo hata kwa ajili ya ujenzi kanisani, leo kwa ajili ya mambo mengi ndani ya kanisa, Waadventista wa Sabato tumekuwa nyuma. Ni kwa sababu ya ubinafsi. Leo Waadventista wa Sabato katika makanisa mengi, ukitafuta usengenyaji utaukuta katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ulio usengenyaji wa hali ya juu sana, uzushi wa maneno wa hali ya juu sana. Kusoma katika kitabu cha Nuru Safarini, Mama Ellen White anaongea, anasema wakati wa mwisho shetani ataleta changamoto na vitu vingi, ataviingiza ndani ya washiriki na ndani ya kanisa, na ataleta migongano, watu watengeneze kugongana ili kazi ya Mungu isifanyeje? Isisonge mbele. Uzushi, kuhisiana vibaya, ili kazi ya Mungu isiendelee mbele. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato leo, wakati tukikutana katika harusi zetu, ndipo tutajua kama sisi ni Waadventista wa Sabato au sio Waadventista wa Sabato. Maana siku zingine Waadventista wa Sabato wanakosa mahali pa kuchezea muziki, kwa sababu wakija kanisani hawawezi kucheza muziki, na wakienda sehemu nyingine, yani wakiwa kwa watu wengine wanaogopa wanaotaambiwa wa Sabato. Ila wakiwa kwenye sherehe za Kiadventista Sabato ndio utajiuliza, hawa ni wale tunaokuwa tunaimba Mungu atukuzwe au hawa ni wengine? Na tunajua staili kweli kweli za kucheza miziki, ile miziki inayomtaja Mungu lakini ndani yake haina utukufu wa nani? Wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tumeyafanya maisha yetu kuwa kitu cha kawaida. Kuishi sawasawa na wengine wanavyoishi kitu cha kawaida. Kutenda na wengine wanavyotenda kitu cha kawaida katika maisha yetu. Hatuoni tofauti. Na hivyo tumeshindwa kutambua, kufikiria, kukumbuka wajibu wetu mbele za nani? Mbele za Mungu. Katika jamii inayotuzunguka tunayoishi nayo, lakini tumesahau kabisa kabisa Kwamba Mungu ana makusudi gani na sisi katika maisha yetu na katika kizazi hiki tulicho nacho. Tabia ya Mungu, ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 na kuendelea, utaona pale habari zimetajwa, yametajwa mambo mengi, upendo na mengine, lakini zaidi leo tutaongelea habari ya upendo. Upendo kama ambavyo somo letu linasema maombi, upendo na kujihusisha. Upendo ni matokeo ya nje, matokeo ya nje ya moja kwa moja kwa watu wengine. Sijui kama naeleweka kidogo. Upendo ni matokeo ya nje ya moja kwa moja kwa watu wengine, kwa jamii inayotuzunguka, kwa kazi ya Mungu, kwa vitu vinavyomtukuza nani? Mungu. Matokeo ya nje, bila kujali mimi nitapata au sitafanyaje, sitapata, bila kujali mimi nitapewa nini, nitapokea kitu gani. Kwa maana nyingine, upendo, yani upendo ni kutokuwa na ubinafsi, ni kutokuwa mnyimifu, ni kujitoa, ni kuwafikiria wengine. Upendo ni kujitoa kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pale ambapo yumkini ninaweza nikaona nina sababu ya kutenda kwa ajili ya Bwana na ninao uwezo wa kutenda kwa ajili ya Bwana, sisubiri kusukumwa. Pale ambapo ninaona nina wajibu wa kutenda kwa ajili ya mshiriki mwenzangu na ninao uwezo wa kutenda kwa ajili yake, sisubiri kusukumwa. Huo ndio upendo. Lakini leo washiriki wa kanisa tumeshindwa kutambua ya kwamba tunapaswa kufanya mambo na wajibu wetu katika kanisa. Ni nani anayetufanikisha na ni nani anayetupatia? Ni Mungu, na hivyo tunapaswa kufanya kwa ajili yake. Tumeshindwa kutambua wajibu wetu katika kanisa. Jambo la msingi, hatuwezi kutenda au kufanya wajibu na kuwezesha matokeo ya nje kwa ajili ya watu wengine kama Mungu hayumo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hayumo ndani yetu, hatuwezi kuonesha matokeo ya nje. Na Mungu anaingiaje ndani yetu? Moja ni kwa maombi. Hello. Mbili ni kwa kujifunza neno la Mungu. Hello. Tatu ni kwa kujihusisha na kazi ya Mungu. Hello. Hatuwezi kushuhudia upendo wa Mungu. Hatuwezi kushuhudia uzoefu wa Mungu. Hatuwezi kushuhudia matendo makuu ya Mungu kama hatuna maombi, kama hatujifunzi neno la Mungu, na kama hatujihusishi na kazi ya Mungu. Na kama tunaomba tu na kukaa na kusubiri matokeo kwa sababu nimeomba bila kujihusisha, kwa hakika tutajikuta tunasubiri sana. Katika kitabu cha Esther 4 mstari wa 13 na kuendelea, Malkia Esther alikuwa na kila kitu. Alikuwa na mali. Malkia Esther alikuwa na mamlaka, Malkia Esther alikuwa na wadhifa, alikuwa na kila kitu. Lakini Malkia Esther wadhifa wake huu haukumaanisha kwamba hakuhitaji hekima na busara kutoka kwa Mungu. Leo hii washiriki wengi tuna mali, tuna wadhifa mkubwa, lakini tunapungukiwa na uhitaji wa hekima kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu. Na hivyo wakati mwingine tunajikuta ni lazima ili tutende, ili tuwajibike mbele za Mungu, ni lazima tufatwe fuatwe, ni lazima tubembelezwe. Tunaona fahari viongozi wa kanisa kutufatafata na kutuuliza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunaona fahari viongozi wa kanisa kutufatafata na kutubembeleza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndipo tunajisikia kusema sasa na mimi nitafanyaje? Nitatoa. Lipo jambo moja siku hizi huwa wahubiri wakihubiri wanasema lakini sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Yaani mhubiri anahubiri anasema watu wa Mungu ni wachoyo lakini sio watu wa wapi? Wa Makulu. Kama sio watu wa Makulu, kwa nini uliseme? Bwana Yesu asifiwe. Yumkini wapo watu hapa Makulu ambao wanahitaji kufanyaje? Kubembelezwa, kuulizwa ulizwa. Na mzee wa kanisa na mhubiri na mwinjilisti akiongea habari ya neno la Mungu, akikemea dhambi, anasema amefanyaje? Amefanyaje? Amekwazwa. Maana haiwezekani mhubiri anahubiri alafu anaongea mambo yetu, amenikwaza. Lakini nipende kukwambia mshiriki mwenzangu, kama Roho wa Mungu ameruhusu jambo fulani na dhambi hiyo ikemewe kanisani na ikawa inakugusa wewe, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nisaidie kubadilika katika hili. Ila kama una changamoto ya kusema nimekwazwa kwa sababu mhubiri huyu amehubiri habari iliyokugusa, mumkemee shetani, mwambie shetani, ondoka kwangu, ninahitaji kuokoka. Vyeo vyetu visitufanye tukafikiria kwamba sisi ni wa thamani kuliko Mungu. Mamlaka zetu zisitufanye tukadhani kwamba sisi ni wa thamani sana kuliko Mungu. Mungu ametuweka hapa duniani kwa sababu na makusudi maalum. Mungu ametuweka hapa duniani kwa sababu anahitaji watu wengine wamuone Mungu kupitia maneno yetu, kupitia matendo yetu, kupitia mibaraka aliyofanyaje, aliyotubariki. Ikiwa Bwana amekubariki, tambua ya kwamba ule mbaraka uko kwako, lakini kuna watu wengine wanapaswa wamuone Mungu kupitia mbaraka Bwana aliyokubariki. Ikiwa una mshahara, ikiwa una posho, ikiwa una chochote, wewe ni mfanya biashara, unapata faida na maisha yako yanakwenda vizuri, tambua ya kwamba Mungu hakufungua milango hiyo ili ujinufaishe wewe na familia yako peke yako, isipokuwa Mungu ameruhusu, amefungua hiyo mibaraka ili watu wengine wapate kumuona Mungu kupitia mlango huo wa mibaraka aliyofungua katika maisha yako. Na hivyo kitu cha msingi, tunapaswa kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu na kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Na pale tutakapotambua hilo, tutasogea karibu sana na Mungu, na Roho wa Mungu atatufundisha upendo.
Na akitufundisha upendo katika maisha yetu, ndipo tutakapokuwa hatuna sababu ya kuulizwa ulizwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Halo. Hatuna sababu ya kuulizwa ulizwa kwa ajili ya uinjilisti wa watu wengine. Hatuna sababu ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Esther na Mordekai waliamini kabisa ya kwamba Mungu anaweza kuwaokoa watu wote Wayahudi waliokuwa pale kwa namna yake ya pekee, na wangeweza wao kuacha kujishughulisha, na wangeweza wao kuamua kujiokoa wenyewe, kwa sababu Mordekai alikuwa anasimama kwenye mlango wa mfalme kuingia, na yeye ndo alikuwa kama mlinzi wa kuruhusu watu kufanyaje? Kuingia. Esther alikuwa ni malkia. Wangeweza wao kuamua wao kujiokoa wao wenyewe baada ya kujua kwamba Hamani amepanga nini. Wangeweza. Lakini walitambua ya kwamba Mungu amewaweka pale ikulu kwa sababu maalumu. Haleluya. Amewaweka pale ikulu kwa sababu alihitaji wakati fulani watu wake waokolewe kupitia Esther na Mordekai. Alihitaji mamlaka aliyokuwa nayo Esther ifanye kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wangeliweza kutulia au wangeliweza kuomba alafu wakasubiri matokeo ya nani? Ya Mungu. Ama wangeliweza kutulia na kusubiri, ngoja tusubiri, Bwana ataingilia kati juu ya jambo hili. Washiriki wangapi huwa tunakaa tunasubiria jambo gumu limetokea, nasema Bwana ataingilia kati. Sio dhambi, sio kwamba Mungu hawezi, lakini tunapaswa kuchukua hatua. Tunapaswa kuomba, lakini tunapaswa kufanya wajibu wetu. Esther na Mordekai waliwaelekeza watu wengine kuomba na wao waliomba, lakini haikutosha. Esther alichukua hatua ya kufanyaje jamani? Ya kuyaweka maisha yake rehani kwa ajili ya Wayahudi wengine. Ni upendo wa namna gani huu wa kuwafikiria wengine regardless kwamba yumkini nikapoteza maisha. Maana Mungu angaliweza pia kufanyaje? Kunyamaza. Baada ya Esther na Wayahudi wengine kuomba, Mungu angaliweza kunyamaza na Esther kuingia kwa mfalme na mfalme asimnyanyulie nini? Fimbo ya kumruhusu, ya kumpa kibali. Mungu angaliweza kunyamaza kama alivyonyamaza kwa Danieli. Mungu angaliweza kunyamaza kama alivyonyamaza kwa Shadrach, Meshach na Abednego mpaka walipofanyaje? Mpaka walipoingia kwenye jaribio. Mungu angaliweza kunyamaza. Angaliweza kunyamaza. Lakini Esther baada ya kumuomba Mungu hakukaa na kusubiri ya kwamba ninapaswa sasa kusubiri, nisubiri matokeo, nione Mungu ataleta wokovu kwa njia gani nyingine. Uoga haukumuingia Esther. Esther aliwafikiria Wayahudi wengine ya kwamba nina wajibu wa kufanya kwa ajili ya watu wa Mungu, nina wajibu wa kufanya kwa ajili ya Wayahudi wengine, nina wajibu wa kufanya ili watu wengine waokolewe. Haleluya! Unao wajibu, mimi na wewe tunao wajibu wa kufanya ili watu wengine waokolewe. Hatuna wajibu wa kukaa. Hatuna wajibu wa kusema nimeshaomba, sasa ninamsubiri Mungu ajibu maombi. Tuna wajibu wa kutenda, wa kwenda hatua moja zaidi, ili watu wengine waweze kuona, waweze kumuona Mungu kupitia matendo na maneno yetu. Tuna wajibu wa kufanya. Ni katika jamii inayokuzunguka, ni kazini, ni kanisani, ni kwenye familia. Tuna wajibu wa kufanyaje? Tuna wajibu wa kutenda, tuna wajibu wa kuchukua hatua. Ndiyo tumuombe Mungu, lakini tuna wajibu wa kusonga mbele kwa ajili ya kazi na utukufu wa Mungu. Laiti kama Esther angetulia akasubiri kwamba Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, tumeshamuomba, yumkini kungekuwa na changamoto kubwa. Pengine Wayahudi jambo la Hamani lingefanyaje? Lingefanikiwa. Waumini wengi tunaamini katika maandiko ya kwamba tumeahidiwa ahadi, na ni ahadi ni za kweli. Ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Lakini je, Mungu huyu aliishia kusema ombeni nanyi mtapewa? Mungu amesema ombeni nanyi mtafanyaje? Katika Mathayo 7 mstari wa 7 na kuendelea, ombeni nanyi mtapewa. Lakini akaendelea kitu kingine akasema fanya nini? Tafuteni nanyi mtafanyaje? Mtaona. Chukua hatua zaidi, bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Tunao wajibu wa kutenda. Tunapaswa kujishughulisha. Wakristo wengi ndani ya kanisa hatutaki kufanya kazi. Vijana wengi ndani ya kanisa hatutaki kufanya kazi. Vijana wengi ndani ya kanisa tunafunga tai na tunataka kuonekana watanashati, lakini kazi hatutaki kufanya kazi. Hatuhitaji kujishughulisha. Na hivyo tunasema tumeomba na Mungu atanijibu, nitapata kazi. Unapataje kazi kama usipotafuta? Unapataje kazi kama usipobisha? Wakristo wengi tuko ndani ya kanisa na hatutaki kufanya, hatutaki kuwajibika. Tumewaachia watu wengine, tunasema kuna watu watafanya. Kuna watu tumewaachia kwamba wao ndio wakufanyaje? Ndio wakufanya. Mimi sina. Hayo magoli ya makambi ni makubwa sana. Wapo wakina Mzee Maiga watafanya. Kuna ile kamati ya makambi, ile kamati ya makambi ile watafanya. Ile kamati ya makambi watafanya. Na vimaneno vingine vinasemwa hapo chini chini, oh, wale wana hela, wale watafanyaje? Watafanya. Mzee Maiga hawezi kushindwa. Sasa mimi ambaye nauza karanga kweli hapa, mimi nitafanya kitu gani? Lakini Mungu anahitaji sadaka yako kwa ajili ya kuwafanya wengine wamuone Mungu. Sadaka yako ni ya thamani sana. Tuepuke kukaa na kusubiri kwamba Mungu atatenda pasipo kujihusisha na kuchukua hatua kwa ajili ya yale ambayo tumemwomba nani? Tumemwomba Mungu. Kuna wakati katika maisha yetu tutapitia changamoto ngumu. Katika kazi zetu tutapitia changamoto ngumu. Katika jamii zetu tutapitia changamoto ngumu. Viongozi kanisani tutapitia changamoto ngumu. Jana Nilikuwa kwa mchungaji tukiwa tunaongea mawili matatu, na nilikaa kwa mchungaji muda mrefu, na mchungaji akaniambia, bwana, wazee wa kanisa kwa ukweli tunaombea Mungu tu awabariki. Mzee Maiga, Mungu akubariki kwa kazi unayoifanya. Maana kuna wakati fulani mzee wa kanisa anakutana na changamoto za washiriki wake, na mzee wa kanisa ndiye anayelifahamu kanisa lake. Na ukihitaji ulifahamu kanisa la Mungu, basi uwe kiongozi wa kanisa. Na niwaambie ukweli, mzee wa kanisa anapopiga magoti na kuwaombea washiriki wake, anapopiga magoti na kuliombea kanisa lake, anaomba akiwa anamaanisha, kwa sababu anawafahamu washiriki wake. Yumkini sisi wengine tukawa tunaomba na tusijue mzigo ambao mzee wa kanisa anao anapokuwa anaomba. Wakati tunapokuwa tunaomba, tuwaombee sana wazee wa kanisa, lakini tusiwatendee vibaya, lakini tusiwaseme vibaya. Kuna wakati mwingine na makanisa mengine wazee wa kanisa hawana furaha katika makanisa yao, hawana amani katika makanisa yao. Maana washiriki kazi yao ni kumsema vibaya mzee wa kanisa na kumtengenezea majungu. Lakini mzee wa kanisa huyu kazi yake ni kulibeba kanisa na kulisogeza miguuni pa Mungu. Ni kubeba washiriki na kuwasogeza miguuni pa Mungu. Waweza ukawa mshiriki wa kawaida na usione kama kuna majaribu, kuna changamoto katika Ukristo wako. Lakini nipende kukwambia, unapokuwa kiongozi wa kanisa na hasa mzee wa kanisa na mchungaji, ndipo utakapoona habari ya majaribu na changamoto katika Ukristo. Maana shetani anajua ya kwamba akimwangusha mzee wa kanisa ameangusha kundi kubwa. Na ni rahisi kupambana na mzee wa kanisa kuliko kupambana na mshiriki mwingine wa kawaida. Kwa hivyo tuwaombee wazee wa kanisa. Tumwombee mzee Maiga na mzee Otuoma katika kanisa letu la Makulu. Wanafanya kazi kubwa watu wa Mungu. Kwa hivyo kuna wakati utakutana na changamoto, usikate tamaa. Ni mshiriki wa kawaida, ni kiongozi, utakutana na changamoto kazini na kwingineko. Haijalishi wewe ni nani, una cheo gani, mahali popote ulipo, kuna wakati utakutana na changamoto. Lakini ni nini ambacho tunapaswa kufanya? Ni kujinyenyekeza mbele za Mungu na kuchukua hatua kwa yale ambayo tumemuuliza Mungu. Ni kujinyenyekeza mbele za Mungu na kuchukua hatua kwa yale ambayo tumemuuliza Mungu. Tusikae tukasubiria ya kwamba Bwana, nimekwisha kumwambia Mungu, tutende yaliyo ulio wajibu wetu. Lakini jambo la msingi sana, jambo la msingi sana katika maisha yetu ya Ukristo, tunapokuwa tumefundishwa, tumejifunza habari ya upendo, kumpenda Mungu, tunapokuwa tumejifunza habari ya kumuuliza Mungu katika maisha yetu, tunapokuwa tumeamua kujihusisha na kuwafanya watu wengine wayaone matendo makuu Ya Mungu. Pale tunaposhiriki na waumini wenzetu katika mibaraka na uzoefu wa Mungu, ndipo Mungu anapofungua milango ambayo yumkini tumeiona kuwa ni migumu, haiwezi kufunguka katika maisha yetu. Pale tunaposhiriki washiriki, tunaposhirikiana uzoefu na washiriki wenzetu, tunapoomba pamoja, tunaposaidiana, Mungu ndipo hufungua milango ya wakati ambapo tumeiona ni migumu na haiwezi kufunguka. Mungu ndipo wakati anapofungua. Na nikwambie kitu, huwezi kushiriki uzoefu na mshiriki mwenzako. Huwezi kushiriki maombi na mshiriki mwenzako. Huwezi kushiriki mibaraka na mshiriki mwenzako kama hujamkaribisha Mungu katika moyo wako akakufundisha habari ya upendo. Nawezaje kwenda kupiga magoti na tangasi wakati namchukia? Nawezaje kupiga magoti nyumbani kwangu nikamwombea masamaki wakati masamaki ninamchukia? Nawezaje? Nawezaje? Nawezaje kumwombea mshiriki mwenzangu, kumtanguliza katika madhabahu mshiriki mwenzangu wakati sitaki hata kumuona? Kuna washiriki humu ndani yumkini anamchukia mwenzake na anasema sitaki hata kumuona. Yaani yule ninamchukia, nikimuona najisikia kichefuchefu. Unawezaje kushiriki upendo wa Mungu ukiwa na hali hiyo? Na impact yake, consequence yake ni kwamba Bwana hatafungua kile ambacho wewe umekuwa ukipiga magoti kila siku kufanyaje? Kumuomba ili akufungulie. Pale tunapofungua mioyo yetu na kuwaona wengine wanafaa na kuwatanguliza mbele za Mungu, ndipo Mungu anapofungua milango ya baraka katika maisha yetu. Pale tunapofunga na kuomba na kuwaombea wengine, ndipo Mungu anapofungua maombi yetu. Hatuwezi kuelewa, hatuwezi kushuhudia matendo makuu ya Mungu kama sisi hatuko tayari kuwafanya wengine kuwa mibaraka mbele za Mungu bila sisi kujipeleka wenyewe. Jambo la msingi, tunapaswa kumwomba Mungu na tukitegemea kwamba Mungu, sisi tunamtegemea Mungu kwa 100%. Hilo tunapaswa tulitambue. Hatuna kitu kingine tunachotakiwa kufanya, lakini tunapaswa tutende, tuchukue hatua kama vile hatuna mwingine tunayefanyaje, tunayemtegemea. Sijui kama ninaeleweka kidogo. Maana washiriki wa Adventista wa Sabato wengi tuna tabia ya kutokutenda, na wengi tuna tabia ya kuacha kwamba wapo watu wamepangwa kwa ajili ya kufanyaje, ya kutenda. Hata kazi ya uinjilisti, wapo watu ambao hawataki kujihusisha na uinjilisti. Tumeitwa kanisani kuwafanya wengine kumuona Yesu, na hatujaitwa kanisani kuja kukaa humu na kubishana. Hatujaitwa kukaa kanisani na kukosoana. Tumeitwa kanisani kuwafanya wengine wamuone Mungu kupitia matendo, kupitia mibaraka ambayo Bwana ametubarikia. Hitimisho la somo langu, kifungua katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 8 mpaka wa 10. Ninaomba aliyepata 15 mstari wa 8 mpaka wa 10. Unaweza kusoma?
Biblia inasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Ndio.
9. Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Akasema, mtu mmoja alikuwa
Ishia hapo. Ishia hapo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika fungu hili, Yesu anafundisha kwa mifano. Anasema mama huyu alipoteza shilingi, ni mfano tu. Na nini alichokifanya? Alifanya kazi kwa bidii, akafanyaje? Akafagia nyumba yote ili aipate shilingi aliyoifanyaje? Aliyoipoteza. Tuna kila sababu ya kujihusisha kwa bidii sana kuwatafuta wale waliopotea. Haleluya. Watu wa Makulu, tunao watu wametuzunguka hapa, na makanisa yetu ya Waadventista wa Sabato tunao watu wametuzunguka. Lakini unajua kwa nini sio Waadventista wa Sabato? Bado hatujafanya kazi kwa bidii kuwatafuta hawa. Hawa hatujafanya kazi kwa bidii. Neno la Bwana linatuambia mama yule alifanyaje? Alifagia kwa bidii ili aipate shilingi iliyopotea. Tuna kila sababu ya kufanya, ya kuchukua hatua kwa bidii wafanye wengine wamjue Mungu wao wanaotuzunguka. Habari gani kama leo hapa Makulu ingekuwa nyumba hizi zinazotuzunguka nao ni Waadventista wa Sabato? Ingekuwa furaha namna gani kwa kanisa, lakini mbinguni ingekuwa furaha ya namna gani? Lakini jambo la pili tunalojifunza katika fungu hili kwamba alipoipata shilingi akawaita watu wengine waje kushangilia, maana amefanyaje? Amepata. Tunakwenda kwenye makambi na tumejifunza mwaka mzima, na tunahitaji watu wengine wamuone Yesu katika makambi ambayo tunakwenda kushangilia. Tumefanya kazi, tumefanya wajibu wetu kwa nguvu kiasi gani? Na sasa tunasema tunaenda kushangilia makambi, kufurahia makambi. Tunaenda kushangilia peke yetu. Mama yule aliwaita wengine ambao hawakuwemo ndani ya nini? Ya nyumba. Aliwaita majirani ili waje wafurahi pamoja na yeye. Sisi tunapoenda kwenye makambi tumewaandaa wakina nani wa kushangilia pamoja na sisi? Au tunakwenda kushangilia peke yetu? Majirani zetu ni wakina nani? Majirani zetu ni hao wanaotuzunguka. Majirani zetu ni marafiki ambao hawajamjua Yesu bado. Majirani zetu ni wale ambao hawajafunuliwa nuru ya Mungu. Majirani zetu ni wale ambao pengine hawajashuhudia matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Tunapaswa kulifanya hilo tunapoenda kwenye makambi, ya kwamba hatupaswi kwenda tukashangilia peke yetu, tunapaswa kuwaalika wengine wa kwenda kushangilia pamoja nao. Katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 12 na 13.
18, 12, 13, Biblia inasema, mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? 13. Hata akipata kumwona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi Kuliko wale 99 wasiopotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema. Wale 99 tumo ndani humu. Hello. 99 tumo ndani humu. Ila yuko mmoja yuko kule nje ambaye ndiye tunapaswa tumfuate kule nje. Na neno la Bwana linatuambia mchungaji alifanya kwa nini jamani? Kwa bidii. Akamtafuta yule mmoja. Hawa 99 tayari wako zizini. Sisi tumekwisha kuijua nuru. Tunapaswa kuishi katika nuru. Lakini tunajihusisha vipi kumtafuta yule mmoja, kondoo mmoja, ili aje tutimie tuwe 100? Tumechukua hatua gani kumtafuta kondoo mmoja yule aliyoko kule? Je, tumekaa kanisani na kuomba kusema Mungu tufungulie milango ili watu wengine wakuone wewe? Ndicho ambacho tumebakia kukiomba kanisani. Bwana, tunakusihi tufungulie milango ili watu wengine wakuone wewe. Mimi na wewe tumechukua hatua gani kuwatafuta wale walioko kule ili waje kanisani, ili tuje kushiriki upendo na furaha ya Mungu pamoja? Mungu akatusaidie. Bwana akaongee na sisi tunapokuwa tunakwenda katika mkutano yetu ya makambi. Tuwaze, tufikirie, tuwafikirie wengine ambao nao wanapaswa kumuona Mungu, wanapaswa kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu, wanapaswa kuona upendo wa Mungu. Katika sadaka zetu, katika michango yetu, ndipo tutawafanya watu wengine wamtukuze na kumuinua nani? Mungu. Pale tutakapowaalika katika makambi, wakaja wakashuhudia matendo makuu ya Mungu, wakashuhudia upendo mkuu wa Mungu, wakashuhudia mambo ya kutisha ya Mungu katika mikutano yetu ya makambi. Ni kwa kupitia sadaka yako, ni kwa kupitia mchango wa kwako, ni kwa kupitia mibaraka ambayo Mungu ameifungua katika maisha yako. Tusidhani ya kwamba tukinyamaza kimya bila kusema lolote kwamba wale watu wa nje hawataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wataokolewa na Mungu atawaokoa na atawapatia wokovu katika namna nyingine. Ila mimi na wewe tutaangamia na familia zetu tusipofanya wajibu wetu. Bwana akatubariki.